Yes, hello. Karibu katika video hii, na katika video hii tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukatumia muda wako wa ziada kuweza kutengeneza kipato ambacho ni thabiti na kipato ambacho ni endelevu. Na najua umekuwa ukihangaika muda mrefu ukitafuta ni namna gani unaweza ukatumia social medias au mitandao ya kijamii kuweza kutengeneza kipato ambacho ni thabiti na ni endelevu. So na dakika 30 zijazo nitaenda kuonesha namna gani unaweza ukatumia muda wako wa ziada kuweza kutengeneza kipato ambacho ni thabiti na ni endelevu, na ni kupitia taasisi hii ya Kichina ambayo inaitwa ni Fukang Healthcare, ambayo nitaenda kupitisha hatua kwa hatua namna gani kupitia Fukang Healthcare unaweza ukabadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Fukang ni neno la Kichina ambalo linatokana na maneno mawili ambayo ni afya pamoja na kipato. Yaani kwa kifupi tunasema afya ni mali, health is wealth. Na waanzilishi wa taasisi hii ni watu wawili ambao tunaye Dr. Norman ambao ni founder na CEO, na mwanzilishi mwenza ambaye ni Mr. Kizan ambaye ndio mwanzilishi mwenza. Lakini kwa Tanzania tunaye ambaye ndiye manager wa Tanzania, country manager kama ambavyo unaona. Kwa hawa watu watatu ndio management au ndio wanatengeneza management team ya taasisi hii kwa hapa Tanzania. Kwa ufupi au kwa historia, kama nilivyosema kwamba hii ni kampuni ya Kichina ambayo makao yake makuu yako China, lakini tofauti na hapo ina viwanda vitatu. Ina kiwanda kimoja Yantai China, ina kiwanda kingine Guangzhou na kiwanda kingine upande wa Hong Kong, na viwanda vyote vimepewa GMP, Good Manufacturing Certificate, kumaanisha kwamba bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni hii ni bidhaa ambazo ni bora na ni kiwanda ambacho kinatengeneza bidhaa ambazo ni bora na zimethibitishwa. Ni taasisi au bidhaa ambazo zinatengenezwa na taasisi hii zipo chini ya Wizara ya Afya ya China, na lengo lao ni kutangaza bidhaa ambazo zipo katika makundi matatu kama utaenda kuona hapo baadaye. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kutokana na mfumo wa maisha taasisi hii iliweza kuwekeza kwenye taasisi ya afya, kwenye sekta ya afya, kwa sababu walikuja wakafanya tafiti na wakagundua kwamba watu wengi sana wanasumbuliwa na changamoto za kiafya. Hivyo wakaona wao watengeneze vitu ambavyo huyu mtu ataweza kuvitumia aidha kujikinga na hizi changamoto au kujitibu pale ambapo atakuwa na tatizo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba walikuja kutengeneza bidhaa ambazo zipo katika makundi matatu, na kundi la kwanza ambalo ni tibalishe ni kutokana na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ambayo 70% inatokana na mfumo wa maisha, yani lifestyle. Namna ambavyo vinywaji tunavyokunywa, madawa tunayokunywa, tunakuwa sana vinywaji vya viwandani, vyakula vya viwandani, stress na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimepelekea magonjwa kama magonjwa ya moyo kuwa common, magonjwa ya saratani, magonjwa ya kisukari, lakini tuna pressure ya kupanda na changamoto nyingine kama hizo. Kwa hiyo bidhaa zetu kama nilivyosema zipo chini ya TCM ambayo ni Traditional Chinese Medicine, na nikasema zimetumia teknolojia kubwa sana katika kutengenezwa, kitu ambacho kinapelekea ziweze kuwa bora na za kipekee. Lakini ni bidhaa ambazo tunasema ni asilia 100% na hazina madhara yoyote kwa watumiaji, na kwa sababu utendaji kazi wake zinapoingia mwilini zinaenda kutatua tatizo kuanzia kwa chanzo cha tatizo, hivyo inapelekea kuweza kuonyesha matokeo taratibu. Lakini kitu kingine ni kwamba ni bidhaa ambazo zinaweza kutumika kukinga au kutibu. Kama mtu haumwi zitaenda kumkinga, lakini kama anauma zitaenda kumsaidia kutibu, na anaweza akatumia mtu yoyote. Sasa kwa ufupi nikupitishe kwenye baadhi ya bidhaa. Kama nilivyosema kwamba taasisi hii imetengeneza bidhaa za makundi matatu. Kuna tibalishe, kuna bidhaa za usafi binafsi na kuna bidhaa za urembo kwa wanawake. Katika tibalishe walichokifanya nini? Wamechukua vyakula asilia wakaprocess, Wakafyonza viinilishe, wakafyonza virutubishi, wakaleta katika mfumo wa dawa, ili wewe ambaye umepata changamoto kwa sababu ya upungufu wa lishe au virutubisho lishe mwilini tuweze kusupplement na mwisho wa siku kurudi katika hali ya kawaida, au kama hujaumwa uweze kutumia virutubishi hivi usiweze kupata matatizo. Kwa bidhaa ya kwanza kutengenezwa kabisa ni bidhaa inaitwa Golden Six, bidhaa ambayo ipo katika mfumo wa damu na inasaidia katika changamoto nyingi sana. Kuna bidhaa ya Majrim kwa watu wanaotaka kupunguza uzito, watu wanataka kuondoa sumu mwilini na shida ya nyama zembe na kadhalika. Lakini tuna bidhaa inaitwa Revive kwa ajili ya wanaume wote wenye changamoto katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Sio hivyo tu, tuna bidhaa inaitwa Code Active, ni bidhaa ambayo tunaitumia katika mfumo wa upumuaji, changamoto zote za asthma au pumu, kikohozi kikavu, mtu yote mwenye shida ya figo, bidhaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Lakini tuna Golden Aifa, bidhaa ambayo ipo kwa ajili ya vimbe mbalimbali ndani na nje ya mwili. Hapa nazungumzia changamoto kama bawasiri, kwa matatizo ya vimbe kwa wanawake na kadhalika. Tuna Reishi ambayo ni immune booster. Hii ndio baba wa immunity, ndio bidhaa baba katika bidhaa zote zinazotengenezwa na taasisi hii au kampuni hii. Kuna Kodro Jelly, mfumo wa upumuaji, matatizo ya cholesterol, blood fat, pressure, ni bidhaa imekuwa ikifanya vizuri. Inafanya vizuri katika maeneo ya moyo, ubongo, mishipa ya damu na damu yenyewe. Tuna Cafes Plus, bidhaa ambayo imetengenezwa na madini aina tatu, yani calcium, iron na zinc. Ni bidhaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Tuna Roga ambao maalum katika mfumo wa mzunguko wa damu, hasa sukari aina ya pili, bidhaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri. Tuna Coffee Tea, bidhaa ambayo inatumika kuondoa sumu mwilini ndani, lakini inatumika kama kiburudisho kwa nje. Hii sio kahawa bali ni kahawa tiba, kahawa ambayo imewekewa mitishamba ya asili ambayo ipo kwa ajili ya kusaidia au kuwezesha utendaji kazi wa viungo zaidi ya 6 kwenye mwili wa binadamu, na vile vile ni kahawa ambayo haina kemikali wala kiwango kingi cha caffeine. Lakini tuna bidhaa ambayo ina kiwango kikubwa cha madini zaidi ya aina 7 za madini. Tuna bidhaa ambayo ina kiwango kikubwa sana cha vitamin na ni nzuri kwa ajili ya watoto, mama wajawazito, wazee na watu wengine wengi. Tuna bidhaa aina ya Hebedent ambayo ni kwa ajili ya changamoto zote za afya ya kinywa na meno. Mtu yote mwenye shida ya meno kuuma, meno kufa ganzi, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, ni bidhaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Tuna Aisa, hii ni sabuni ambayo ni handmade. Sema handmade ni sabuni ambayo imetengenezwa na mikono, ambayo ipo kwa ajili ya kukinga na kuondosha changamoto mbalimbali katika mfumo wa ngozi. Lakini tuna bidhaa inaitwa Minrav kwa ajili ya wanawake. Hii tunasema ni mkombozi wa wanawake. Hii sema ni mkombozi wa wanawake kwa sababu gani? Ni bidhaa ambayo mwanamke ukiitumia hata kama hauna changamoto yoyote, inaenda kusaidia kuongeza ulinzi katika via vya uzazi. Lakini kama wewe ni mwanamke una shida za UTI, matatizo ya fangasi, kutoka harufu mbaya, shida za PID, hii ni bidhaa ambayo imekuwa ikisaidia kuondoa aina ya maambukizi kama hayo. Lakini tuna facial cream, hii ni nzuri kwa ajili ya watu wenye shida ya ngozi na watu ambao wanahitaji kuimarisha ngozi zao. Bidhaa zote ambazo zimetengenezwa na taasisi hii zimethibitishwa na mamlaka mbalimbali duniani na hapa Tanzania, ambazo zinathibitisha ubora wa bidhaa, lakini vile vile ni kampuni ambayo inamiliki hati miliki ya teknolojia inayotumika kutengeneza bidhaa zake. Kwa hiyo kimataifa GMP, tuna GMP, viwanda vyote viko certified, lakini ISO, shirika la viwango duniani, halal certificate ambayo imethibitishwa na inatolewa na ISWA, Islamic Society of Washington Area, kwa nchi za Kiislamu na Waislamu wote duniani kwamba hizi ni bidhaa halali kwao. Lakini kwa hapa Tanzania tunayo TBS, bidhaa zetu zote zina TBS na tumesajiliwa katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA, lakini tunalipa leseni, kodi na kila kitu. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ipo hapa kihalali, na huu ndio mwisho wa bidhaa. Sasa twende kuona namna gani unaweza ukajiingizia kipato kupitia taasisi hii ya Kichina. Tunazo zaidi ya njia 12 za kujiingizia kipato kupitia fursa hii ya biashara, na njia hizi zipo nyingi, lakini kwa ufupi ni kwamba unahitaji kuwa na ndoto. Kama una ndoto au ni kwa muda mrefu umekuwa ukitamani, unatafuta biashara gani ya kufanya uweze kupiga hatua, au umekuwa ukifanya mambo mengi ukijaribu hili na lile, lakini hauoni kama unapiga hatua, basi hii ni fursa kwa ajili yako. Kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kunufaika na fursa hii, kuna vifurushi vitatu ambavyo anatakiwa achague kuanza navyo. Kimojawapo, kifurushi cha kwanza ni cha 45,000, ambapo 45,000 huyu ni mtu ambaye atapata kitambulisho ambapo ni kadi ya wanachama, atapata kitabu, atapata beji na atakuwa mwanachama wa nyota ya kwanza. Na kifurushi cha pili ni cha 285,000. Hii anapata vile vitu vyote ambavyo nimevitaja, lakini anaongezewa na bidhaa, anachagua na bidhaa zenye thamani ya 240,000. Na kifurushi cha tatu ni cha 645,000. Hapa anapata vile vitu ambavyo nimevitaja na anaongezewa, anachagua bidhaa za 600,000. Utofauti wa vifurushi hivi ni cheo ambacho ataanzia, mtu anaanzia hatua gani. Kwa kifurushi cha kwanza ataanza hatua ya kwanza, kifurushi cha pili ataanza hatua ya pili, na kifurushi cha tatu ataanza hatua ya tatu. Baada ya hapo, huyu mtu atakuwa ni mwanachama sasa halali wa taasisi, na itabidi ategemea ameanza hatua gani. Kuna hatua ya kwanza mpaka ya 8. Kwa tutamfundisha namna gani anaweza kupanda hatua moja kwenda hatua nyingine kwa urahisi na namna gani atakapokuwa ananufaika. Moja kwa moja twende kuona zile njia za kujiingizia kipato. Kikawaida, mtu yoyote ambaye anafanya biashara huwa anatafuta aina moja ya faida ambayo ni retail profit au faida ya rejareja, lakini kupitia fursa hii ya biashara mtu anaweza akajiingizia pesa au kipato kutoka kwenye njia zaidi ya 10. Ambapo njia ya kwanza ni njia ya faida ya rejareja, kwamba unapojiunga ukawa mwanachama, kampuni itakupa nafasi ya kupata bidhaa zote kwa bei ya kiwandani na wewe utaenda kuuza kwa bei ya soko, na mwisho wa siku kutengeneza kitu kinaitwa faida ya rejareja. Baada ya hapo, kampuni ina utaratibu wa kulipa bonus au mshahara kila mwisho wa mwezi kwa wanachama wote ambao wamefanya kazi kwa mwezi husika, ambapo bonus hizi ipo direct na indirect. Na bonus hizi zinalipwa kutokana na kazi ambayo umeifanya. Na zipo faida nyingi sana. Kuna faida za bonus ya uongozi kufika katika cheo fulani, lakini kuna faida ambao au ni bonus ambayo inatolewa, ni gawio au ambayo inatolewa na kampuni kwa wanachama wote ambao wamefika katika vyeo au ngazi za heshima. Kampuni ina share zaidi ya 5% ya faida yake duniani kwa wanachama wote ambao wamefika katika vyeo vya heshima. Baada ya hapo, kuna faida nyingine ambazo ni zipo kwa wale watu wenye ndoto kubwa. Labda una ndoto ya kusafiri, una ndoto ya kumiliki gari, una ndoto ya kufanya kitu, kujenga nyumba, tunakwambia karibu sana Fukang, vyote vinapatikana huku. Kwa hapa ndipo kampuni ambapo unafanya biashara, lakini ukifika katika vyeo fulani, kampuni inakupa zawadi kulingana na cheo husika. Kwa mfano, ukifika cheo cha 6, kampuni itakupa zawadi ya laptop ambayo unapewa kama zawadi nje ya zile faida ambazo nilitaja. Lakini ukifika cheo cha 7, kampuni imeweka zawadi ya safari, na zawadi hii ni zawadi ambayo utaipata bure, utasafirishwa bure, kila kitu, kwenda kuangalia viwanda na sehemu ambayo itakuwa imepangwa kwa wakati huo. Lakini ukifika katika cheo fulani ambao ni cha 8, kampuni itakupa gari yenye thamani ya dola 10,000 sawa na milioni 30. Hapa inaamini sasa umejenga biashara mikoa mingi, hivyo unahitaji kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo itakupa gari kwa ajili ya usafiri. Zipo zawadi nyingi sana, ambao ya mwisho kabisa ni zawadi ya nyumba utakapofika katika cheo cha mwisho kwenye kampuni. Kwa hiyo una ndoto yoyote ile, iwe ya kumiliki gari, iwe ya kujenga nyumba, tunakwambia jiunge na kampuni, then haina haja ya kuweka pesa kidogo kidogo ili ije kusaidia kununua gari au nyumba. Badala yake utakuwa kuja kujifunza biashara, ukifika katika cheo husika, kampuni itakupatia hiyo zawadi. Lakini tuna stockist commission kwa wale wanachama ambao wanahitaji kuingia na kuwa wawekezaji. Hapa utafundishwa namna gani unaweza kunufaika kwa kusaidia kampuni kufungua kituo katika sehemu ambayo uliopo. Kwa nini uchague Fukang? Kwanza tunasema kwamba ni kampuni ya kimataifa ambayo unaweza kufanya kazi ukiwa nayo sehemu yoyote ile. Lakini kitu kingine, unapojiunga unajiunga mara moja tu na unapata wanachama wa miaka yote. Lakini ni biashara ambayo unaweza ukamrithisha mtu. Na kingine tunasema ni high returns, kwamba kwa 45,000 tu unaweza kutengeneza pesa nyingi sana na bila riski kubwa. Accumulation of point, kwamba utakapoanza na mpaka kupata zile zawadi, utapata zawadi kutokana hata kazi ambayo umefanya kwa mwezi wa kwanza. Lakini unaweza kuanzia chini na ukapanda taratibu. Hatuhitaji uzoefu wowote, lakini in flexible working hours, kwamba unaweza ukafanya ukiwa sehemu yoyote na mara popote. Na mwisho, we have what we call excellent education system, kwamba kwa ajili ya kufundisha wewe ambao umeanza Kushika mkono kuhakikisha unaweza kufika ambako unakolenga. Biashara hii au fursa hii imebadilisha maisha ya watu wengi sana. Huenda nafasi yako na wewe imefika. Yes, anayezungumza hapa kama nilivyosema kwamba hata na mimi nilialikwa kama wewe, nilianza kama wewe. Kipindi hicho nilikuwa nimemaliza chuo. Kama unaona picha mkono wangu, hii picha ya kwanza ni picha ambayo nilikuwa nimemaliza chuo. Ni picha ambayo nilikuwa sina cha kufanya. Lakini nilikutana na mtu mmoja ambaye alinieleza kuhusu fursa hii ya biashara. Hii ni siku yangu ya kwanza nimejiunga na biashara, na nilikutana na mwanzilishi mwenza wa kampuni pamoja na mtu mmoja kutoka Uganda. Baada ya hapo akashikisha biashara, niliamua kuanza biashara. Lakini kitu pekee ambacho kilinivutia, vitu vingi sana ambavyo vinavutia watu kuanza biashara hii, lakini mimi naweza kusema kitu pekee ambacho kilinivutia biashara, kwa sababu wakati naelezewa bidhaa sikuvutiwa na bidhaa wala sikuelewa bidhaa. Nielezewa mfumo wa malipo sikuelewa kwa haraka haraka, ila nilivutiwa historia ya mtu ambaye aliniingiza kwenye biashara, ambaye ni huyu ambaye yupo mkono wangu wa kulia. Iko hivi, mwaka 2023 nilikuwa Mwanza. Sasa nikakutana na hawa watu wawili na nilipata nafasi ya kusikiliza story ya huyo mtu. Kitu pekee ambacho kilinivutia mimi, wengine wanavutiwa na kwamba ni kazi ambayo unaweza kufanya kwa sehemu yoyote, wengine wanavutiwa na uhuru wa pesa, wengine wanavutiwa na biashara kwamba unaweza kumrithisha mtu, wengine wanavutiwa aina za vipato, wengine wanavutiwa na zawadi, lakini mimi nilivutiwa na historia ya mtu mmoja ambaye aliniingiza kwenye biashara, ambaye ndio huyo mnamuona kwenye picha, anaitwa Kocha Zakari. Huyu ni mtu ambaye kama mnavyomuona alianza biashara, alikuwa ni mwalimu, lakini vile vile alikuwa ni bodaboda. Lakini alinieleza story yake kwa ufupi ni kwamba ni story ambayo ilikuwa ni kusisimua, ambayo sasa hivi huyu mtu ambaye anamiliki gari ya zaidi ya milioni 200 kutoka kuwa mwalimu wa shule ya msingi na mwendesha bodaboda kumiliki gari ya namna hii. Baada ya kusikiliza story yake, mimi sikutaka kujiuliza mara mbili, badala yake niliamua kuchukua maamuzi mara moja. Na baada ya miezi sita niliweza kufika katika cheo ambacho niliweza kupata zawadi ya laptop ambayo nilikuwa nilizungumza kwamba naipata kwa cheo cha sita. Na baada ya miezi 19 niliweza kupata safari ya cheo cha saba ambayo tumesema kampuni inatoa kama zawadi. Na kama ulivyoona, kutoka kuwa mtu ambaye ni jobless, nipo nyumbani na kula na nalala, sina hela, nategemea tu wazazi, mpaka kuweza kujitegemea na kubadilisha maisha ya watu wengine. Kwa sababu mimi niliingia kwenye biashara kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu, lakini mwisho wa siku nilijikuta nabadilisha maisha ya watu wengine. Unaweza kuona kwenye picha hii, hizi ni kutoa tuna promotion mbalimbali mbali na zile zawadi ambazo kampuni inatoa. Lakini pindi naanza, kuna baadhi ya watu ambao nilianza sina chochote, lakini kuna watu ambao waliniamini na wakaweza kufanya kazi na mimi. Ilikuwa ni ngumu, mwanzo ilikuwa ni mgumu, lakini mwisho wa siku niliweza kufanikisha. Kuna watu wengi sana kupitia mimi wameweza kubadilisha maisha yao, wengi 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 sana, kutoka mikoa mbalimbali hadi nchi ya Malawi. Ukaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi binafsi sikutegemea. Niliingia kubadilisha maisha yangu, lakini nilienda kubadilisha na maisha ya watu wengine. Can you imagine unaingia kubadilisha maisha ya mtu, lakini mwisho wa siku kubadilisha maisha yako, lakini mwisho wa siku unagusa maisha ya maelfu ya watu. Kwa hiyo na watu wengi sana ambao nimewasaidia kushinda zawadi zile za laptop na nini. Lakini mbali na hayo kuna zawadi ambazo tulisema cheo cha saba, safari, unaweza ukaona $1,000. Hao wote. Kuna wengine wanasema sitaki safari, labda nimeajiriwa au nimefanya nini, kampuni inakupa pesa ya thamani ya safari hiyo. Cheo cha nane, sema mimi sitaki gari, nataka pesa, kampuni inakupa pesa milioni 30 ambayo ni thamani ya gari ambayo ungepewa. Hao ni baadhi ya watu ambao wamepokea magari kupitia fursa hii ya biashara. Lakini katika ile share ya kampuni ya 5%, huyu ni mmoja mama mmoja ambaye alikuwa analia nchini Uganda baada ya kupewa hundi ya zaidi ya milioni 54 kama zawadi ya au share ya kampuni. Ni vitu ambavyo vipo na watu wamepata. Huyu ni mzee mmoja ambaye Aliamua yeye kujenga nyumba kupitia mshahara tu ambao alikuwa anaupata huku. Kwa hiyo baadaye baada ya kuikamilisha akamwalika mmiliki wa kampuni akaja kuzindua nyumba yake. Kwa mwisho wa siku, we all make choices but in the end our choices make us. Kila siku na sote huwa tunafanya maamuzi, lakini mwisho wa siku maamuzi ndio yataamua wewe uwe wapi. Mfumo huu ni mfumo wa biashara ambao ni mpya machoni kwa watu, lakini mfumo ambao kwa wenzetu huko nje una miaka mingi sana. Kwa kumalizia ni kwamba mafanikio siku zote yanaanzia kwenye akili yako, na mtu ambaye atafanikiwa ni yule ambaye anaamini atafanikiwa, na hakuna mtu ambaye atatoka nje kufanya wewe ufanikiwe, bali wewe mwenyewe ndiyo ambaye unaweza ukaamua ufanikiwe na usifanikiwe. Tunazo hatua pekee na hatua chache ambazo naamini kila mtu ambaye amefanikiwa amezipitia. Hivyo na wewe uweze kupitia hatua hizo na kuzifuata, utaweza kufika ambako unatarajia. Unaweza kuwa unajiuliza swali, sisi ni timu ambayo tuko chini ya taasisi, lakini unaweza kuwa unajiuliza kwa nini ujiunge na taasisi? Why join us? Kwanza, we have a powerful and experienced management team, watu ambao wana uzoefu wa miaka mingi sana kwenye mfumo huu wa biashara. Lakini sio hivyo tu, tuna bidhaa ambazo ni quality products, bidhaa ambazo ni bora na zimekuwa zikifanya maajabu makubwa sana. Sababu nyingine, we have comprehensive training system. Tuna mifumo mizuri ya mafunzo na mifumo mizuri ya biashara. Lakini ni tusema opportunity to earn in USD ni fursa ya biashara ambayo itakusaidia kutengeneza pesa kupitia dola, sababu ikitokea hata hela ya Tanzania imeshuka, sisi kampuni inalipa kwa dola, na mwisho wa siku utaweza kupokea pesa in terms kwa currency ya nchi yako. Lakini international opportunity kwamba haina mipaka, unaweza kujenga biashara kuanzia hapo ulipo na taifa lolote lile. Perfect timing ni kwamba ni taasisi ambayo kama tulivyosema tangu imeanzishwa na miaka 14, ambayo ina miaka zaidi ya 13 ya Uganda, zaidi ya miaka 11 Congo, zaidi ya miaka 8 Burundi, lakini kwa Tanzania hatuna zaidi hata miaka 5. Kwa hiyo nafasi ya wewe kuweza kuanza na kuweza kujenga biashara yako kuanzia scratch. Lakini free financial education, moja ya elimu ambayo haitolewi shuleni ni elimu ya fedha. Kupitia fursa hii ya biashara utaweza kupata elimu hii na kuweza kusaidia kujua namna ya kutunza, kulinda na kufanya pesa iweze kuongezeka. Lakini zipo faida nyingi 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 kama build asset generate passive income. Tutakufundisha namna ya kutengeneza mfumo ambao baada ya miaka 5 10 utaweza kuingiza pesa hata kama wewe haupo, hata kama wewe unaumwa. Na mwisho ni affordable startup capital, kwamba ni fursa ya biashara ambayo inakupa nafasi ya kuanza kwa mtaji mdogo sana. Asante kwa kusikiliza. This is the way to your success, the way to your peak. See you at the top. Baada ya kusikiliza video hii, tafadhali hakikisha unawasiliana na mtu ambaye kutumia video hii akupatie utaratibu namna gani unaweza kuanza safari yako ya mafanikio na taasisi au na fursa hii ya biashara. Asante sana, karibu katika familia ya Fuka Shaw.